Update kutoka hapa Global TV Online ni taharuki ya aina yake imetokea maeneo ya Scania, kata ya Kiwalani jijini Dar es Salaam baada ya watu wasiojulikana kuvamia na kuvunja vibanda vya machinga usiku wa kuamkia leo Septemba 23, 2021. Global TV Online imefika eneo hilo mapema hii leo na kujionea jinsi vibanda hivyo vikiwa vimevunjwa-vunjwa huku bidhaa mbalimbali za wajasiriamali hao zikidaiwa kuchukuliwa na watu hao waliovunja kwa kutumia greda. Global TV imepata nafasi ya kuzungumza na baadhi ya wajasiriamali pamoja na viongozi wao, ambapo wamedai serikali iliwapa siku 30 ili waweze kuondoka eneo hilo, lakini wanashangaa kuona ghafla vibanda vyao vimevunjwa kabla ya siku hizo kufika.
Mara kumi wangetuambia mapema tutoe vitu sisi tungetoa.
Sawa, hebu tuambie unaitwa mama nani?
Mimi kwa jina naitwa Mama Rukaia, na uchungu sisi tunawasomesha watoto kwa kupitia hapa. Hapa sisi tumekuja kuibiwa, sio kuvunjiwa. Na tumeambiwa tarehe 30 ndio mwisho. Sasa inakuwaje leo wanakuja kuvunja usiku? Na wamekuja na magari ya taka, wanachukua vitu wanatia kwenye gari la taka. Sasa vile wanaenda kutupa, wanaenda kutumia wao.
Na waliokuja walikuwa wamevaaje pengine?
Waliokuja wamekuja usiku wa manane, hatujawaona. Tunakuja hapa tunakuja kupigwa simu usiku, vitu vishachukuliwa. Huo ni uharibifu.
Na walikuwa wanajishughulisha na vitu gani?
Mimi nauza vitu vinywaji vidogo vidogo pale. Ule wamekuja kuiba, sio kwamba wamekuja kuharibu. Mama amesema kwamba hivi tarehe 30 mwisho.
Kwa majina anaitwa Saleh Shukuru Papile. Hapa mimi ni mwenyekiti wa madereva bajaji.
Sawa, tuko katika eneo hili ambalo kwa sasa tunashuhudia kuna vibanda vimevunjwa na watu wengine wakiendelea na mchakato wa kuondoa vibanda vyao. Pengine utueleze ilikuwaje?
Kwa mimi kwa sababu si wenyewe kwa tuna bajaji ila naye tulikuwa tuna mabanda yetu kwenye upande ya wafanyabiashara. Nilipigiwa simu na kiongozi wangu wa kamati ya nidhamu ama majira kama saa 8, bwana huku kuna gari zimekuja zinabomoa vibanda. Kwa hiyo kanilazimu nikatisha usingizi nikakimbilia tuangalie kama naweza kuokoa kibanda chetu, lakini nafika hapa nakuta ile grader tayari ishabomoa bomoa vibanda vyote kwenye eneo hili.
Na pengine mmeambiwa sababu ni nini ya kuondolewa?
Sababu tulipataga matangazo kwanza kwamba wametoa mwezi mmoja kwamba tarehe 17 mwezi wa 10 ndio ibidi iwe mwisho. Lakini kutoka na sisi hapa ni tupo katika kushirikiana kati ya bajaji na wafanyabiashara, tulikutana kati ya mwenyekiti wa wafanyabiashara na sisi, walituomba kwamba vibanda vyao ikiwezekana warudishe nyuma, kwa sababu kwenye vipaumbele vyao walivyovitoa kwamba walikuwa hawataki vibanda vya wafanyabiashara vikae kwenye maeneo ya serikali na kwenye hifadhi ya barabara ya maeneo ya watembea kwa miguu. Kwa hiyo sisi akili yetu ilituma labda vibanda vimezidi kwenye eneo la watembea kwa miguu, labda turudishe nyuma. Kwa hiyo tuko kwenye mchakato wa kudiscuss vibanda vitoke kwenye zile sehemu za watembea kwa miguu virudishwe nyuma. Lakini mwisho wa siku tunashangaa uvamizi umetokea, vinabomolewa, na hata ile agizo ambayo tumepewa mwezi mmoja, huo mwezi mmoja wenyewe hujafika, vibanda vimoja vimebomolewa usiku.
Lakini awali mshatengewa labda maeneo mkaambiwa muhamie sehemu fulani.
Kwa pande yetu sisi huku bado hakuna ambaye alifuata akaambiwa labda maeneo yenu fulani, labda waseme watu waligoma kuhamia kwenye maeneo ya kufanya biashara. Kwa sisi huku bado hatujatengewa eneo kwa hapa.
Na athari gani ambazo zimejitokeza wakati wa uvunjaji ama uondoaji wa vibanda hivi?
Hapa athari zimetokea kubwa sana. Ukiacha mali za watu, wengine wamekopa huko kwenye mabenki bado wafanya biashara. Kuna biashara nyingine kama matunda, gari mara inaponyaga anapasuka. Kuna mzee wetu mmoja tulikuwa tunaishi naye hapa, naye amekufa kwa sababu kutokana na changamoto hizo za kutaka kutetea mali zake, akapitiwa na gari na wao pasipo hata kujali.
Wakapitiwaje na gari?
Yule baada ya kutoka kuhamisha meza atoe ng'ambo ambayo huko gari zinabomoa apeleke upande wa pili kwenye kutoka kukimbia kuvuka barabara, kuna gari ambazo zinazopita zile alfajiri za ng'ombe zile ndio iliyomgonga.
Naitwa Ramadhani Selemani Bangila, ni mwenyekiti wa wafanyabiashara wadogo wadogo eneo hili la Scania, kata ya Kiwalani. Hali kama unavyoona, taharuki kwa wananchi au wajasiriamali wa machinga wamepagawa, hawana la kufanya, hakuna jinsi. Watu wanaokoa vibanda vyao kama unavyoona.
Hatima yenu ikoje? Mna mipango ya kuomba maeneo maalum kwa ajili ya kufanyia biashara zenu ama mtafanyaje?
Yes, tunaye fikira hizo. Kwa mfano kama eneo hili ni eneo ambalo kubwa hili linaonekana kabisa. Tuna mpango kwenda serikali za mitaa, kwenda kwa afisa mtendaji kata na kufika manispaa, ikiwezekana watuachie hili eneo au waje kutupanga eneo hili hili, maana sisi tunauza matunda na matunda yanahitaji barabarani.
Kwa majina naitwa Evarista Chugila, ni katibu wa wafanyabiashara ndogo ndogo hapa Vingunguti Scania. Jana jioni mida ya saa 9 lilipita gari linatangaza kwamba wafanyabiashara ndogo ndogo tunatakiwa tujiandae, baada ya mwezi mmoja tutaambiwa tumepangiwa wapi twende tukafanye biashara zetu. Lakini tukashangaa usiku wa manane, si hapa tuna utaratibu, kuna walinzi. Mlinzi akanipigia simu, katibu, kuna gari linavunja mabanda, kama kuna watu namba za simu za watu uwapigie, kwa sababu anajua mimi huwa nahifadhi namba za watu kumbukumbu zote. Kabidi nichukue lile daftari usiku huo, na bahati nzuri nilikuwa na vocha. Nikachukua daftari nikaanza kumpigia mfanyabiashara mmoja mmoja simu ili wa Vingunguti waokoe mali zao. Wachache waliwahi kufika, lakini hata wachache hao waliofika walishindwa kuokoa mali zao. Wamekuta mabanda yameshavunjwa na mali hazipo. Mali kama zingekuwepo hapa hapa wangeziona, lakini mali wamebeba wao wenyewe, kwa sababu kama ni juisi, wengine wanauza juisi, wangekuta katoni za juisi hapo chini au za maji. Kwa hiyo kulikuwa na magari mawili, moja linabomoa mabanda, lingine linafanya kazi ya kupakia vile vifaa nanili biashara zetu. Kwa hiyo ni watu wengi sana wafanya biashara tu hapa Vingunguti, wafanya biashara zaidi ya 120 majina yaliokuwa kwenye daftari langu, wafanya biashara hai.
Kwa hiyo maombi yenu ni yapi sasa?
Mwombe tu serikali tufikirie kwanza muda waliotoa na watu waliokuja kutuvunjia ni tofauti kabisa. Alafu hapa watu tunasomesha, tuna mikopo, watu wengi tuna vitu chungu mzima hapa tunafanya kwa ajili ya biashara hizi. Tunaenda wapi? Wanatufikiria vipi? Na hizi mali zetu zilizoteketea wanatufikiria vipi?
Mimi ndo naitwa Daudi Laisa. Iwa ni mlinzi hapa na kibanda yangu kidogo hapa. Yaani naona sasa hivi imeshavunjwa, basi tu tusije tutafanyaje.
Sawa, tueleze tukio lilikuwaje hadi mnavunjiwa vibanda?
Alikuwa ametangazia kwamba utapewa mwezi mmoja alafu ndo ahamishe vitu alafu ndo nakuja kufunja hapa. Nashangaa saa 8 kafika hapa tu alafu kaanza kufunja kibanda ya kule alafu karudi kibanda ya huku saa 10. Alafu kafunja.
Wakati wanavunja ulichukua hatua gani?
Si hamna hatua yoyote tu kwa sababu hamna uwezo tu, sema si nasikitika sana kwa sababu ndio hivyo. Imefunjwa tu kibanda, makibanda yote watu sasa hivi ndio basi tu.
Baada ya kuwasikiliza wafanyabiashara na viongozi wao, Global TV ilimtafuta mkuu wa wilaya Ilala Ng'wilabuzu Ludigija, ambapo alipopatikana alisema hawatambui watu waliovunja na ofisi yake inaendelea kufuatilia ili kujua ni nani aliyefanya kitendo hicho.
Halo, habari?
Nzuri, kwema.
Salama, mi naitwa Eric Evaristi, niko Global TV. Naongea na Mheshimiwa mkuu wa wilaya. Ya, kuna taarifa tumezipata kuhusu wafanyabiashara wale ambao wanadai wamebomolewa vibanda vyao. Wanasema kwamba mliwapa taarifa kwamba jana kwamba mnawapa siku 30, lakini asubuhi, I mean usiku wa jana wakashangaa vibanda vyao vimebomolewa.
Na si hatujui nani amebomoa. Sisi saizi tunachofanya tunatoa matangazo na kuweka mabango. Na mimi nimepata hizo taarifa, tunaendelea kufuatilia na vyombo vyetu kwamba nani amebomoa. Yawezekana ni wahuni fulani wanafanya hiyo ili kutaka pengine kuvuruga zoezi ambalo liko mbele. Jua mjini hapa kuna mambo mengi, lakini kimsingi na mimi nimepata hizo taarifa, nimeuliza watu wangu wa halmashauri, wameniambia hawajafanya hicho kitu.
Ndio.
Kwa hiyo ninaendelea kufuatilia na vyombo vyangu kujua nani atakuwa amefanya zoezi hilo.
Aha, kwa hiyo miongoni mwa hatua ambazo umezichukua ni hiyo, maana mpaka sasa hivi watu bado wanalalamika mheshimiwa.
Sasa wanalalamika, yani wao ambavyo hawajui na mimi ndivyo sijui, kwa sababu imefanyika usiku, ndio tunaendelea kufuatilia. Lakini kikubwa labda tunachoweza kusema kwao, ili kuepusha wasije wakapata madhara, waende kwenye maeneo ambao wameshatangaziwa kufanya biashara. Lakini kwa maana ya zoezi hilo tunaendelea kufuatilia na vyombo vyangu.
Ndio. Sawa sawa. Basi mheshimiwa, tunakushukuru, tutaendelea kufuatilia ili kujua hatima ya hilo swala.
Asante sana.
Okay.
Kwa taarifa zaidi endelea kuifuatilia Global TV Online katika mitandao ya kijamii, Facebook na Instagram ni Global Publishers na Twitter ni Global Habari.
Nyaishozi College of Health and Allied Sciences, chuo bora cha mafunzo kwa vitendo katika fani ya clinical medicine kilichopo Mbweni jijini Dar es Salaam, kinatangaza nafasi za masomo kwa wahitimu wa kidato cha 4 na kidato cha 6 katika fani ya clinical medicine kwa mwaka wa masomo 2021. Mwombaji awe na ufaulu wa angalau alama D wa masomo ya physics, chemistry na biology ya kidato cha 4. Mwombaji anaweza kujisajili kwa kujaza fomu za maombi kupitia tovuti ya chuo ya www.nyaishozi.com au mwombaji afike mwenyewe chuoni Mbweni, Dar es Salaam na asaidiwe jinsi ya kujiunga. Ada ni nafuu sana na huweza kulipwa kwa awamu 4. Hostel zinapatikana bure. Kwa maelezo zaidi tupigie simu nambari 0745 009 792.